Unacheka naona vizuri mwenyewe unavyofanya. Sio vizuri.
Sio vizuri.
Hebu muonee huruma mdada hata anavyohangaika.
Ni mwenyewe huruma nini? Wewe inakuhusu nini nakuuliza?
Basi muonee huruma hata kaka. Kuna mchana namtafuta dada.
Sasa wewe kama anahangaika inakuhusu nini? Inakuhusu nini Sharoni? Mbona mbia sana wewe? Wewe. Alafu wewe. He, endelea. Mimi na mwaka mzima hapa. Umesikia vizuri? Mimi mwenyewe pia namtamani sana huyo kaka. Natamani kwa mwanaume wangu. Umesikia vizuri? Sasa yeye uko alikotoka sio katoka wapi? Sio ukatoka wapi? Uko kaitwa tu humu ndani. Anajifanyia ndio kila kitu. Sasa nicho nilichomfanyia hicho bado. Sasa tarudi humu ndani. Yaani akitoka nje akisema arudi humu ndani tena. Safari inamuua kabisa. Kama nililofanya mimi mwana kubwa. Subiri dogo yake na kuja nitakalokufanyia. Ndio utajua kama kubwa madogo. Mpumbavu nini? Alafu sikia, naona ushaanza kunipigia kelele. Kama umeshiba nawa uondoke. Kwanza nenda kafungue geti. Sogea. Walibiana tu siku sasa hivi sijui ikoje hii.
Sasa nikuwekee chakula au maziwa?
Mdogo wangu niache nipumzike kidogo sawa. Alafu nikimaliza nitakula.
Okay, sawa. Sawa. Ila kaka, nilikuwa nimekaa hapa muda mrefu sana. Nikawa nasikia wale wasichana wanaongea. Ina maana ufumbuzi wa tatizo unaweza kuanzia humu nyumbani. Yaani Nandi anafahamu kila kitu mpaka ifikua vile.
Na imani kipo ambacho unakijua. Niambie unajua nini?
Mimi sina nachokijua kaka.
Una miaka mingapi?
22.
Unajua ukizungumza ukweli utaendelea kubaki hapa. Lakini ukizungumza uongo utakugharimu. Alafu nakupeleka kwenye vyombo vya sheria na utaendelea kufanya kazi tena hapa.
Mama yule, mama yake Samia, kuna siku aliniita. Alivyoniita akanipa karatasi. Kile karatasi dawa, kulikuwa kuna dawa, akaniambiaje nimwekee Dasamila, kwamba Dasamila atatulia kwenye ndoa yake, kwa sababu Dasamila alikuwa malaya sana. Kwa hiyo nikimwekea ile dawa nani tatulia. Kwa hiyo mimi nimefanya tu kwa mapenzi yangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nampenda Dasamila, lakini yule pia ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo nikamwekea, lakini mama ndo alinipa nani nimwekee, lakini mimi siku nani, mimi ujue wewe hapo kaka ni nani sana, ni mtu mzuri sana kwa Dasamila. Kwa hiyo sikutaka Dasamila ahangaike hangaike, atulie tu humu ndani. Sikufanya kitu lakini kaka, naomba unisamehe.
Unaweza ukaenda.
Kama naomba unisamehe. Mimi bahati mbaya tu sijafanya nini. Mama tu aliniagiza kangu, naomba unisamehe. Unisamehe. Mama Watu wanituma lakini mimi sijafanya, na nimemwambia mama mimi siwezi kama. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe, mimi sijafanya kweli. Mama alilazimisha nifanye. Naomba unisamehe kaka. Naomba unisamehe kaka. Mama alilazimisha tu kaka. Sirudi tena mimi wala sirudi tena. Kaka, naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Ni wakati wa kushukuru Mungu ame kwa mazuri na mabaya yote. Ni wakati wa kujipa moyo ame. Ni wakati wa kusonga mbele ame. Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame. Wakati wa kushukuru kwa mazuri na mabaya yote. Mazuri na mabaya. Ni wakati wa kujipa moyo ame. Ni wakati wa kusonga mbele ame.
Al-Fatiha. Amin. Unaweza ukanywa.
Baba, umeshavaa hata sijakusikia. Ndio naenda.
Ndio.
Kazi njema. Nakupenda.
Nakupenda vile.
Sasa nilikuwa nasemaje? Nataka baadaye niende kununua vitu vyangu vidogo vidogo.
No.
Sinuni.
Nitakwenda mimi.
Baba, sinatoka tu mara moja narudi.
Na usiende. Tenda mimi ndo mtuma wangu niketele.
Nayo.
Sawa.
Lakini nilikuwa nataka tu nitoke mara moja.
Usiende.
Haya.
Bye.
Bye.
Nakwambiaje?
Nisiende.
Lala ukue.
Haya.
Sorry, nitakupiga subiri.
Moses ameniambia kwamba umerudi toka jana. Na imani ameshakwambia kila kitu kuhusu mimi. Kila kitu alichokwambia ni ukweli.
Ni kweli nimeongea na Moses na ameniambia kila kitu, lakini nahitaji kusikia ukweli kutoka kwako.
Nampenda sana mume wangu. Namheshimu. Namthamini. Na siko tayari kumpoteza. Tony, kwani umenifanyia hivyo? Umeondoka muda wote huo. Kwani umemwacha mwanamke ambaye unampenda kwa dhati? Kwa nini?
Unajua mzee alifariki.
Wangu.
Nimejitahidi kumtibia kadri niwezavyo, lakini haikuwa riski. Sikuwa katika hali nzuri kabisa. Lakini baby, umeshindwa kunisubiri miezi mitatu kweli? Miezi mitatu umeshindwa kunisubiria.
Pole sana baba. Pole, sikujua. Da. Tony, nisamehe. Nisamehe kwa kuchukua maamuzi kwa haraka. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua hali halisi. Tony, wewe mwenyewe unajua jinsi gani nilivyokuwa naishi. Hata kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Nisamehe babangu.
Nimekusamehe kabla sijakuoa. Unajua nakupenda sana. Unajua. Lakini vipi? Unampenda mwanaume unaishi naye?
Ndio, nampenda. Nampenda, hata yeye pia ananipenda sana. Ananijali. Ananithamini.
Sawa. Sawa.
Tony, mimi najua Mwenyezi Mungu atakupa mwanamke ambaye yuko bora kwa ajili yako, ambaye hatanizidi hata mimi. Mimi najua hivyo.
Sio kama wewe.
Usiseme hivyo.
Hapana Samira. Hivi unanichukuliaje kwa mfano? Unanionaje? Yani maana nimekaa hapa na kusikiliza unaongea tu unaongea tu. Hivi unajua kiasi gani nakupenda?
Na mimi nakupenda pia.
Sasa unanichukuliaje? Umekuja unamsifia tu mwanaume wako hapa. Unaongea tu maneno mengi. So gani mimi? Fine, labda mwenzangu amenizidi kila kitu, pesa labda nini na nini. Lakini hukupaswa kuniambia maneno yote hayo Samira. Unajua nimekupa nafasi gani kwenye moyo wangu? Labda hujui. Lakini wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndio mwanamke wa kila kitu kwenye maisha yako. Lakini from nowhere unakuja kuniambia maneno kama haya leo. Sina jinsi, sababu siwezi kuforce moyo wako unipende mimi tena ikiwa tayari una mwanaume mwingine kwenye maisha yako. Kikubwa kama unaishi kwa amani, pendo, mimi nitakuwa nimenafsika moyoni kwangu. Sitakuwa na kinyongo nawe kabisa. Lakini jua nakupenda sana. Nakupenda sana Samira.
Utaendelea kuwa mwanaume bora sana kwenye maisha yangu.
Yaani ndio nimetoka kuongea na lile danga lile.
Ehe.
Ndio limefika mpaka nasikia yani sielewi.
Una kazi mbovu mwanangu. Kama kawaida.
Nimetua ile Yule, sijui unasemaje.
Umerudije? Msichana. Hela ipo.
Nisikize kwanza mie. Yule danga amerudi. Ndio katika kumpigia simu sasa hivi. Maana hata sielewi hiyo pressure aliyokuwa nayo, hata sielewi mfanya kumpigia. Sasa mimi nakuongopea.
Hela vipi mbona usigombea wewe? Huyo nitampigia na mmudu. Nyie. Vipi wasichana? Mbona hapo? Ni wasichana? Vipi?
Kwani mmegandishwa?
Kawaida yao.
Vipi? Mbona mnachelewa? Sikilizeni sasa. Tabia za kurudi hapa mmechunda. Mmekopwa. Sitaki kuzisikia. Mkaifanye kazi huko. Wewe unaniangaliaje mimi wewe? Unaniangaliaje?
Alafu muangalie macho yake.
Haya, potea. Hao wachangamki mjini.
Wamepooza sana.
Ehe.
Wanaenda mwendo wa kinyonga babu.
Naye tulia. Mwizi wa mabwana za watu.
Baba, mjini hapa.
Wewe siku yako moja wewe.
Mjini hapa. Mpigie simu yule Muhammad hapa. Yaani ile mna hamu ya zile dola na madira.
Yule sasa sikiliza.
Maana hata sielewi pressure imenipanda hata nasikia.
Navyozipenda hizo hela ukinitajia ndugu yangu na kiu.
Piga, piga.
Sikiliza. Yule mimi namudu.
Piga.
Nyanyuka, nendeni.
Umeaga kazi mbovu.
Hamna kuchelewesha.
Mvamieni pale pale hotelini kama kawaida yake.
Sasa naye tena unaenda naye wapi? Si uiache?
Vipi? Vipi tena?
Ah, nani mwenzangu?
Za saizi jamani.
Sasa hivyo vipi?
Nendeni waini waini, acheni naye.
Kwani vipi?
Hata sielewi jamani,
Na mimi ndo nimeingia.
Umeingia kufanya nini kwa mfano?
Shoga yangu. Za saizi jamani.
Kushirikiana na Madila.
Nzuri.
Yaani, hata sijui nianzie wapi. Maana tamani niongee mpaka asubuhi. Shoga yangu nimekinukisha kwa nyumbani. Huyo Mama Samira. Ha, kwani nimemwacha?
Kwa hiyo
Yaani nimemchamba matusi kama yote, kama yote. Kasema kitu gani? Na shoga yangu mwenyewe. Wakufa na kuzikana mama.
wewe
Kana begi langu nga. Kazi kazi.
unaongea sana kama mbuzi wa itima. Na hilo begi lako unaenda nalo wapi?
Ndio nimefika tena shoga yangu. Mara ngapi shoga yangu kafanya?
Hivi nasikiaga tu kuna zumbukuku ulimwengu uko huku. Sijawahi kuwaona, kumbe ndio wewe mmoja wapo.
Tena.
Mama, nilikuwa nashirikiana naye kwa ajili ya Samira tu. Sina ushirikiano wote na wewe. Wewe kumetaila eh? Msichana, akili una eh? Nikwambie kitu. Hebu simama. Ajue kutofautisha kati ya msalaba na kuzidisha. Zunguluka kuone.
Tena.
Umemwona?
Kazi mbovu hamna. Kazi mbovu hamna.
Nafanana na wewe.
Atoke arudi, yani huyu arudi bila dola.
Ndio.
Hebu simama. Mama wa Tigo Pesa.
Naona shoga yangu, yaani sasa hivi kazi sasa tunaipiga. Na tuko wawili Masamira yule nyumbani tunaipiga.
Tena usinitajie mamako mlinidhulumu sana ni. Na kula nyingi mimi tena mnanichungisha.
Sasa hivi ndio tuko wawili, ndio tuko wawili. Mimi na wewe. Hakuna shida gani shoga yangu?
Wewe unalaana wewe.
Lakini tumefanya ngapi sio vizuri, lakini kwani mimi nafikiri kazi sio kufanya.
Haya mama.
Vitu vingapi vipi?
Kumekucha. Kisha nimuonyeshe, subiri muonyeshe, sogea.
Vitu vingapi vipi? Sasa tunakuwa unapata faida yake.
Sogea muonyeshe. Mlango huu hapa mweupe. Unaweza kupita ukaenda.
Ngojeni kwanza ya goli.
Hebu acha kwanza ongea, nataka kuongea nini?
Ngoja lakini sio vizuri jamani.
Sio vizuri nini?
Sasa kwani mimi nimekukosea nini shoga yangu lakini?
Kwani wewe nyie mlomfanyia Samira ni mazuri? Eh? Mazuri? Wewe unajimalipi wewe ulilofanya?
Next tumefanya wote, mimi nimekuja hapa tuongee tufanye wote maisha.
Wote yapi? Mimi nilishiriki kumtoa kizazi ndugu yako. We! Tena laana zako hizo ulizozifanya.
Sasa mimi nitaenda kukaa na nani?
Peleka huko. Wewe usimsingizie.
Mimi nitaenda kukaa na nani?
Sintibue.
Agremi huko nisharibu. Masa mimi nataka hata kuniona, mimi naenda kukaa na nani wakati mimi nimekwambia tukae wote?
Ndio maana nimekwambiaje?
Kwani mimi nimekosea nini?
Ndio maana nimekwambia mkamuombe msamaha Samira.
Kosa langu liko wapi?
Mmemkosea sana Samira. Mmemtoa msichana watu kizazi bila ridhaa yake, bila mwenyewe kujua. Mna unyama kiasi gani wewe na mama yako?
Agrey jamaa.
Nisikilize, sio agree jamani. Nenda kamuombe msamaha ndugu yako ndio urudi tena hapa.
Kosa langu liko wapi Agrey? Unafanya sio vizuri lakini sio vizuri wewe rafiki yangu juu ya Agrey.
Msiba tena.
Msiba.
Misiba.
Kama msiba umehamia hapa.
Binti.
Agrey.
Jamani, jamani, hii aibu gani hizi majirani? Utakujazia watu. Madefender je kwangu hapa yaishaje? Wewe, silete matatizo. Msichana, hebu fanya uende.
Tumtoe.
Kwanza simu yangu iko wapi?
Mtume yule danga kule toko wale wasichana wangu wanapata shida njiani.
Agrey, mimi sina pa kwenda, unanifukuza Agrey, wetu tumefanya vitu vingapi?
Subiri.
Wewe naongea na mchati sana.
Dada, unatumwagia vitu vyetu.
Mo.
Agrey, sio vizuri.
Wamekuja, wameshatoka, ametoka. Utalipia au babu wewe? Nani? Wale wale, sina kazi mbovu mimi wewe, mimi kutumia picha msichana wangu kuleta mwingine. Nishakufanya vipi?
Okoa muda mama, muda. Tunaomba utoke basi.
Wanakuja hapo njiani. Ah. Haya haya. Changu wewe tuma kwenye simu kama kawaida.
Shughuli.
Sina kazi mbovu.
Shughuli.
Na yule rafiki yako akija pia mwambie nao watoto kibao kwa nyumbani nao kama sita.
Ana
Wamenzunguka.
Upo.
Babu.
Naomba basi kama una 2,000 unipe nauli.
Tena.
Nishazisahau hizo siku nyingi, 2000. Kuna mwenye 10,000 hapo.
Labda kigo pesa.
Una hata 10,000?
10,000 nao lakini simpi.
Siku zinashirikiana na mambo haya. Nyota angekutembelea nikupe dola 100 na kuogopa. Toka. Vipi vipi? Ya. Dola 100 kabisa mamu. Enzi zako zile ndo kwa nazishika hizi. Leo nisikize kitu, usisahau kupita kwa nani? Kwa Samira kumwomba msamaha. Maana kumtoa mtoto wake kizazi bila ridhaa yake. Laana hiyo nakutembelea. Msichana, bye.
Nenda.
Tata. Tuache tule raha zetu sie mjini hapa.
Nenda mwanangu, nenda.
Najua nimekufanyia vitendo vingi sana vya kukuumiza Samira, lakini sio mimi, ni maisha tu ambayo tulikuwa tunaishi na mazingira yaliyotuzunguka. Mama yangu, naumia. Najua nimeondoa thamani ya utu wako, wewe kuitwa mwanamke. Iko ndo kinaniumiza sana Samira, naumia. Ningekuwa na uwezo wa kurudisha, ningerudisha utu wako mama, ila siwezi Samira. Naomba nisamehe,